Mimi nimeingia madarakani mwaka 2020, lakini toka niingie mwaka 2020 hatujawahi kuwa na mkutano wa mkuu wa mkoa kuja kusikiliza kero ndani ya kata yetu ya Igoma. Tumekuwa tukiambatana na mkuu wetu wa wilaya, mara nyingi ndio amekuwa akija. Leo ni fursa ya ajabu na ya kipekee kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi na wakazi wa Igoma tukushukuru sana kwa kutenga muda na kuja hapa kata ya Igoma kusikiliza kero kwa ujumla ndani ya wilaya ya Nyamagana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni diwani wa Igoma. Nitumie pia fursa hii kuyasema na kushukuru yale ambayo tumeweza kuyafanya, ambayo serikali imeweza kutusaidia. Mimi nikiwa diwani nikafanya sehemu yangu ya kwenda kuyasema yale yaliyo mahitaji ya Wanaigoma, na serikali kwa sehemu yake ikaweza kuyafanya. Kwa hiyo sina budi kuyasema na kushukuru ili kila mmoja ajue, na wewe mheshimiwa, kwa sababu unayajua, na mengine pia ambayo ni mahitaji ya Wanaigoma niweze nikayasema. Kwa sababu muda ni mchache, niombe niseme mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwa habari ya barabara. Tunayo kila sababu ya kuishukuru serikali. Tunatambua ipo changamoto ya mabarabara, nasi tulikuja tukasema na serikali ikachukua hatua. Leo hii tunashuhudia barabara ya Ndama kwenda shule ya msingi Samia tayari tumejengwa kwa kiwango cha mawe mita 595. Lakini kama haitoshi, kutoka Malamala kwenda soko la mbao tulizungumza na watu wa TARURA, mbunge akitunga mkono, mita 400 mitaro pamoja na makaravati. Tukatoka hapo tukaenda Kakebe, mita 400 kutoka Rodani kwenda Kompindo, mitaro pamoja na makaravati. Ndugu wangu Almani alikuwepo hapa, amesema kwa habari ya changamoto ya barabara iliyokuwa inaingia kwenye kituo cha afya. Tunaishukuru serikali, baada ya kupiga kelele tumejenga barabara ya kiwango cha zege kutoka hapa kwenye lami kuingia kwenye kituo chetu cha afya. Lakini kama haitoshi, lipo jambo kubwa ambalo liliahidiwa kipindi kirefu. Hayati John Pombe Magufuli aliwahi kuahidi kwa habari ya ujenzi wa barabara kutoka Igoma kupita Kishiri kwenda Buhongwa, lakini bahati mbaya akaondoka, ahadi hiyo haijakamilika. Mheshimiwa Rais mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja pia akasimama Igoma hapa, akatuahidi akasema kwa sababu yeye ndiye mlisi wa hayati John Pombe Magufuli, akatuhakikishia kwamba barabara itajengwa. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Leo hii tayari mkandarasi yuko site, mkandarasi wa Kichina aitwaye Zongmei, kilomita 22 kutoka Igoma kwenda Buhongwa, na tayari amekwisha kuanza kujenga. Ombi letu, kwa sababu muda unazidi kwenda na tayari mkandarasi alipewa miezi 15 na tunatarajia mwezi wa 3 wamekamilisha barabara. Wananchi wa kipande cha Igoma bado hawajamuona mkandarasi akisogea huku. Niombe kwa maelekezo yako, kwa sababu tunaelekea kwenye mvua mwezi wa 9, basi mkandarasi aanze kuingia kwenye kipande cha Igoma ili kusudi wana Igoma walioahidiwa mbele ya Mheshimiwa Rais waanze kuyaona matokeo ya kila alichokisema. Lakini pamoja na ujenzi wa barabara hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zipo barabara nyingi ndani ya kata ya Igoma zimeharibika kutokana na mvua. Jukumu wanalo TARURA na sisi halmashauri kwa sehemu yake, lakini nguvu iliyopo inaonekana bado ni ndogo. Tuombe, kwa sababu barabara nyingi zimeharibika, kwa mamlaka yako na maelekezo yako, zile barabara nyingi ambazo zilizoharibika basi ziweze kufanyiwa kazi na zenyewe ziweze kupitika, wananchi hao waendelee kufurahia matunda ya Chama cha Mapinduzi ndani ya uongozi huu. Nitoke kwenye barabara niende kwenye habari ya afya. Tunayo kila sababu ya kushukuru kwa sababu tulikuwa kuja hapa mwaka 2020, nilisimama hapa, mbunge akasimama, wenye viti wa serikali za mitaa tukasimama, tukasema tupatieni kura kwa niaba ya chama ambao wametutuma, ili kusudi tukahakikishe Changamoto zilizopo kwenye kituo cha afya zinatatuliwa.